Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil ummi الهادي إلى الصراط المستقيم وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة والجلال: ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rahma mwalimu wetu, kiigizo chetu, kipenzi chetu, tunu yetu kutoka kwa Allah, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, namshukuru Allah kuniwafikisha kuja hapa leo baada ya kutoka markaz kwa Sheikh Yahya, kwa kuwa nilikuwa na ahadi ya kuja hapa. Basi tukaongea na Sheikh Yahya kabla sijarudi Dar es Salaam, nipite nije nisalimie kuwaona wazee wangu, vijana wenzangu, wapenzi wangu kwa ajili ya Allah. Mwenyezi Mungu atuongoze sote katika njia ya sawasawa. Nimeona kwa dakika chache hizi niseme nanyi, na hawa watu wa media watatusaidia kwenye aya nilizozitaja katika surati Al-Mutaffifin. Wadhani kwa nini nimeteua aya hizi niziseme wala ukiduchu? Ni kwa sababu ya hali ya Waislamu ilivyo hivi sasa. Kule kwetu Sheikh Yahya tunasema hali imebadilika, imefikia mtoto sharubu, mzazi sharubu. Mbaya zaidi dume sharubu, jike sharubu, kama kambare. Waislamu tumekuwa maisha yetu yamekosa nidhamu. Unaweza ukafika mbali ukaona kana kwamba kuna watu wamekusudia kuja kuvuruga utamu wa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad ambayo aliyaatikiza kwenye akili na nyoyo za masahaba: kuheshimiana, kuthaminiana, kupendana, kusaidiana. Ile kuwa Muislamu ametoka Dar es Salaam akaja Dodoma akahisi kwamba sina nitakachokosa, kila kitu nitapata. Waislamu wenzangu wapo, madarasa zipo, misikiti ipo. Bwana mmoja alimuomba Mwenyezi Mungu amjalie kila anachokiomba Allah awe anampa. Akawa anakithirisha, kwa maana anatenda kwa wingi ibada, lakini shida yake Allah amjalie lile analolitaka Allah ampe. Katika jumla ya maombi yake Allah amjalie pasitokee chochote kipindi cha uhai wake, muda wa sala umefika, alafu yeye akawa anashughulishwa na kitu kingine. Ya Rabbi, nakuomba yani ikifika wakati wa sala moyo wangu unyime amani mpaka natekeleza ibada ya sala. Moja katika dua yake ilikuwa ni hiyo. Dua ya pili, kwa sababu alikuwa kipindi cha Imamu Ahmad bin Hanbal, ya Rabbi, nakuomba nijaalie usinichukue katika dunia mpaka nikutane na huyu imamu anaitwa Ahmad bin Hanbal. Akawa yunaona umri unakwenda, kila anachokiomba anapata, mbona hili moja sipati? Huyu Imamu Ahmad bin Hanbal takuwa hayu, mbona simuoni? Nimekosea wapi ya Rabbi? Waislamu, Imamu Ahmad bin Hanbali na yeye anatoka kwake anakwenda kufanya kazi ya da'wa mji mwingine. Usiku mkubwa umemfikia katika ardhi iliyokuwa na msikiti mkubwa kama huu, hawezi tena kuendelea na safari. Akajisogeza karibu na msikiti kwenye kibaraza ajilaze, asubuhi baada ya sala aendelee na safari. Mara walinzi wa msikiti wamekuja kumtimua. Oya, chemka chemka, hapa sio mahala pa kulalalala watu. Imamu anamwambia yule bwana, lakini mimi ni mgeni, nimeona hakuna mahala ambako nitajistiri usiku huu isipokuwa hapa msikitini, na baada ya sala ya subhi nitaenda zangu. Ubavuni mwa msikiti ndiyo nyumba ya yule muomba dua. Imamu anabembeleza abaki, yule bwana anamwambia toka, humu halali mtu. Yule bwana akasikia kulele zogo, anakuja, anafika, anauliza, vipi usiku mkubwa zogo hili? Huyu bwana kaja akavamia, anataka kulala hapa, hatumjui katoka wapi na nini na mafurushi yake. Sasa mimi mgeni, sina pa kufikia, Muislamu, na nyumba yetu ndiyo hii. Mlinzi kagoma, yule bwana anamchukua, basi twende nyumbani. Fika nyumbani, yule bwana ndio aliyekuwa anaomba dua, ya Rabbi usinichukue ila nikutane na huyo, wanasema nini, role model wangu, Imamu Ahmad bin Hanbal. Anamchukua, anamkaribisha nyumbani, hamjui kwamba huyu ndio nani, ndio Ahmad bin Hanbal niliyekuwa naomba Mungu, ya Rabbi usinichukue ila nimekutana naye. Walinzi wamemtoa msikitini, kilio chake Allah kakikubali, matokeo yake anaenda kumlaza nyumbani kwake Imamu Ahmad bin Hanbal. Kwa bahati mbaya yule bwana alikuwa na muda mchache kaondokewa na mkewe. Akamkaribisha imamu yule bwana chumbani kwake, tena akamkabidhi kitanda, hamjui ni nani. Muislamu kastirika kwa sababu ya nani? Muislamu hajajua bado ni nani, lakini muda wa kuwa ni Muislamu kachukua dhamana, nitamstiri huyu mwenzangu, nitampeleka nyumbani kwangu. Kalala. Kufika alfajiri, yule bwana kasali, anamsikia yule bwana anaomba dua, imamu kashtuka, kachukua udhu na yeye kenda akasali, anamkuta yule bwana mara kafanya nyiradi, mara hili, mara wanamaliza akafanya suratul Fatiha. Akawa anamuuliza, wewe haya umeyafanya, lugha zetu za leo, madalili, una ushahidi gani? Mimi sijui kusoma, napenda dini, lakini kuna mtu nampenda kweli kweli. Nilipata kusoma mahala akisema Muislamu kila jambo lake liongozwe na dua, na mimi nikaona dua ya kwanza ni suratul Fatiha. Kwa kila ninapotaka kuomba dua mimi naanza na suratul Fatiha, Qur'ani, ufunguzi wa kila kitu. Akajieleza, huyo role model wako nani unayemuiga? Niliwahi kusoma makala ya mwanachuoni mkubwa, bila shaka wewe huwezi kumjua kwa namna ulivyo, huwezi kumjua nani? Mwanachuoni mkubwa anaitwa Ahmad ibn Hanbal. Ala, akajieleza, akamwambia unamjua? Akamwambia simjui. Basi mimi ndio Ahmad ibn Hanbal. Sallu ala nabi. Yule bwana akala mweleka chini pu, Nilikuwa na dhana mbaya, Mungu hajanipa, namtaka Imamu Ahmad. Leo amemleta nyumbani kwangu, chumbani kwangu, kitandani kwangu, tena kasali alfajiri kwenye msala wangu.
La ilaha illallah.
Wakatengeneza udugu. Sitaki kukieleza kisa chote, lakini kwa zama zetu unaweza ukamchukua mtu umtutike ndani, alale ndani mwako. Wakati wa dini kweli, Uislamu ndio hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala, tuna jukumu kubwa tulioko hapa kwenye jamii zetu na kizazi chetu, kujenga nidhamu na hishma. Uislamu ama Waislamu leo nidhamu zimepotea, hishma zimepotea. Waislamu hawajui nani shekhe na hao mashekhe hawaheshimiani. Basi kila mmoja yeye ana fakhri, yeye anajua kuliko wengine, yeye anatamba, yeye ni mtaalamu kuliko wengine. Mabwana, kuswali kwetu, kufunga kwetu, kutoa kwetu sadaka, kuvaa kwetu vizuri, kujilinda na kila aina ya machafu, kama hatujajijenga na tabia njema, kuheshimiana, kuthaminiana, kuna hatari tutakwenda kuzijutia, ibada zetu zitapotea. Watu leo wanaswali sana, wanafunga sana, wanavaa sana mavazi ya sunna, na wengine wanajipamba mpaka kwa ndevu kama za kwangu, na nyingine zinapita hizi, lakini hawajali watu, hawaheshimu watu. Inna hadha dina kullahu khuluqun faman zadaka fil khuluqi faman zada alayka fil khuluqi zada alayka fi dini. Mabwana, hii dini mnavyoiona yote imebebwa na muhimili unaoitwa tabia njema. Ukimwona mtu amekupiku, amekuzidi kwa tabia njema, kuwa na imani kanipiga bao mpaka kwenye dini, simuwezi. Ishara ya kuwa mwanadini wa kweli, ishara namba moja ni nini? Tabia. Angalia Mungu alivyoumba, yatazame masikio, hayana tabia ya kufunguka na kufunga. Mmeyaona masikio yenu? Kama huyaoni ya kwako, tazama ya mwenzio. Masikio hayana tabia ya kufunguka na kufunga, yakabana yakacha. Itazame pua, hata ikicheza pua haina tabia ya kubana na kufunguka. Lakini viangalie viungo viwili, vyote vipo kichwani huko huko. Yatazame macho, yana tabia ya kufunguka na kufunga. Tazama kinywa, kina tabia ya kufunguka na kufunga. Maana yake nini? Mwanadamu kusikia, sikia kila kitu, kwa sababu geti limeachwa wazi. Mwanadamu kunusa, nusa kila kitu, geti limeachwa wazi, lakini usitazame kila kitu, lakini usizungumze kila kitu. Ndio maana mdomo unafunga na kufunua. Kuna vingine sema, vingine usiseme, kuna vingine tazama, kuna vingine usitazame. Ama kunusa, we nusa tu, hata kikiwa kinyesi nusa, lakini hakikuhusu.
Sallu ala nabi.
Katika tabia njema, kuheshimu viongozi wa dini, na kama wewe pia ni kiongozi wa dini, heshimu viongozi wa dini wenzio. Hatari iliyowakumba Waislamu, na tumepigwa na ghazwul fikri, vita vya kimitazamo, vita vya kiakili, na hasa kizazi chetu sisi vijana. Yani tunaamini kabisa wenyewe ile hadithi ile ya Bwana Mtume tumeielewa vibaya ile. Kullukum li adama wa adamu min turab la fakhra li arabiyin ala ajamiyin wala li ajamiyin ala arabi. Nyote mmetoka kwa Adamu na Adamu ameumbwa kwa udongo. Kwa hiyo hakuna mmoja yote wa kumfanyia fakhri, si Muarabu kumfanyia Muajemi, mtu asiyekuwa Muarabu, wala asiyekuwa Muarabu asije akatamba na kujifakharisha kwa aliyekuwa nani. Sema kule nini katika surati Al-Hujurati, inna akramakum inda Allahi.
Sasa hii imepelekea kuwa na kibri. Sasa msikilize Mwenyezi Mungu, tuokoe muda. Wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Wailul lilmutaffifin, ole wao. Kitengo maalum chaitwa wailu kipo motoni, hicho kimeandaliwa kwa watu maalum. Akina nani? Almutaffifina, wale ambao maisha yao ni kupunja punja, hawatimizi. Wao shughuli yao ni kufanyaje? Kupunja punja. Mungu hakutaka kuwataja wote wapunjao, akamtaja mmoja, waliobakia jaza mwenyewe. Akamtaja mmoja tu, wengine jaza mwenyewe wenye tabia ya kupunja. Wa kwanza nani? Alomtaja Mungu, alladhina idha ktalu ala nnasi, akawataja wafanyabiashara pindi wanapofanya biashara zao wakawapimia wengine, sawa kilikuwa ni kipimo uzito ama kipimo ujazo, yote ni vipimo eh? Kipimo uzito ndio ile kilo, kilo mbili, ile kipimo. Kipimo ujazo, kuna biashara twauziana kwa ndoo, kwa madebe, kipimo ujazo. Sasa hawa wanawapunja wenzao, ataweka mbatata mbovu mbovu chini, juu zinakuwa nzuri, zinavutia. Alladhina idha ktalu ala nnasi, wale ambao wakienda kununua wao kwa watu, yastaufuna, wanataka watimiliziwe sawa sawa, kilo 100 iwe ndendende 100, na ikiwezekana aongezewe. Yastaufun, tatizo akirudi kuuza sasa. Wa idha kaluhum, wao wakipima kwenye kipimo ujazo, au wazanuhum, au ama kwenye vipimo uzito, kilo 1, kilo 2, kilo 3, yukhsiruna, wanawapiga wenzao, wanawatia ushoti. Unakwenda dukani unanunua mchele, unasema nimenunua kilo 5, kumbe 4.5. Kuna vitu vimewekwa. Allah akaleta ukali kuonesha hapendi tabia ya kupunja. Ala yadhunnu ulaika, hivi hawana yakini hawa wenye tabia ya kupunja, annahum mabuthuna, kwamba hakika pamoja na mitindo yao michafu watajafufuliwa liyaumin adhim, kwa ajili ya ile siku nzito. Amma yatasaalun anin nabail adhim alladhi hum fihi ndio ile ile siku ya Kiyama, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Huyu ni mtu mmoja anapunja vipimo, anayeuza vitambaa mita moja haitimii, anayeuza unga hatimizi, anayeuza maharagwe hatimizi, wenye biashara za ndoo na madebe hawatimizi. Sasa watu wanasoma, walimu wa leo wanabaki aya hii kuwakandamizia wafanyabiashara. Kitaalamu, ndugu Waislamu, hii tatfif, kupunja punja, kupo namna ngapi? Kupunja kupo namna mbili. Kuna tatfifu mizanin wa tatfifu ahwalin.
طيب طيب
Kuna kupunja mizani, unaingia kwenye aya hizi, lakini kuna kupunja hali za watu, sifa za watu. Allah Rabbul Izzati wal Jalal alipomuweka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wewe ukipunguza daraja yake umeingia katika wailul lilmutaffifin.
طيب.
Allah ametaka babako na mamako waheshimu. Ukiwapunja hadhi zao na heshima zao unaingia katika wailul lilmutaffifina, na wewe taa ya hatari na kuwakia, jangwa la moto linakusubiri. Wazazi wanatakiwa wapate heshima yao ipasavyo. Hivyo hivyo viongozi, iwe wa kiserikali. Imamu Ahmad bin Hanbali alisema, lau kana lana duaun mustajaba la da'auna bisultan. Mungu angetupa uwezo tukiomba tu tunapokelewa hapo hapo. Mtu wa kwanza tungekuwa tunamuombea kiongozi wetu, kwa sababu kunyooka kwa kiongozi ndiyo kunyooka kwa nchi.
Kiongozi akivurugikiwa na nchi nayo imekwisha. Wa kaifa yastaqimu dhillu waludu awaju, wapi uliona kivuli cha mti kikanyooka wakati mti wenyewe umefanyaje? Sasa kuna watu wanatuaminisha kulaani viongozi, wanaamini viongozi wakilaanika nchi inapona. Viongozi wakilaanika na sisi tumekwisha. Haya, tuanze hapo. Unaishi vipi na wazazi wako? Kama umebahatika wazazi wako wapo hai, baba yako, mama yako, babu yako, bibi yako, hao unaishi nao vipi? Hautoingia katika wailu lilmutaffifina, na wewe ni katika watu wenye kupunja. Anza leo, rudisha heshima, adabu, nidhamu ya wazazi wako. Usibaki katika tatfifu mizani tu, nenda mpaka katika tatfifu ahwal. Aladatu muhakkama, katika sheria kanuni inasema aladatu muhakkama. Utamaduni na kawaida inafanywa kuwa ni muamuzi katika matukio. Ukija Tanzania, kitenge ni vazi la watu gani? Wanawake, eh? Kwa hiyo mwanamume akivaa anaingia kwenye makosa. Lakini ukienda Nigeria, kitenge pia ni kitambaa cha kushona suruali na shati. Kwa hiyo ukivaa Tanzania kitenge haramu, Nigeria unaruhusiwa kuvaa. Aladatu muhakama. Ufahamu vizuri eh? Eh? Uwezi wewe ukatoa zakatul fitri unga Dar es Salaam. Aladatu muhakama. Kuna mikoa ugali ule ndio chakula bora. Nenda katoa zakatul fitri unga huko, ukipeleka mchele hawakuelewi. Aladatu muhakama. Kule ndio chakula chao. Sasa wailul lilmutaffifina, vijana wenzangu, wanangu, wapwa zangu, kwani nyinyi hamjui suruali inavaliwa wapi? Ukaitoa kiunoni ukapiga nusu mlingoti, wailul lilmutaffifin, unahusika. Alokuambia uoneshe wenzio makalio nani? Tunataabishana misikitini, safu ya nyuma, mtu kateremsha suruali unarukui, tunanusa chupi mpaka swala inaisha. Ina maana nyinyi pa kuvalia suruali hampajui? Maneno sio wapenda penda watu hayo eh? Lakini ndo waambie hivyo hivyo, dawa jipu kutumbua. Uislamu duniani alipokuja Bwana Mtume Muhammad, waliousoma Uislamu hawakuona kitu kinachonoga kama Uislamu. Maanake Uislamu hakuna mahala umeacha. Vipi baba aishi na mwanawe? Vipi mtoto aishi na babake? Vipi mama aishi na mwanawe? Vipi mtoto aishi na mamake? Hivyo hivyo babu na bibi, hivyo hivyo mtoto na mwalimu wake, hivyo hivyo mtu na jirani yake, hivyo hivyo mtu na rafiki yake. Uislamu mpaka ukafika mahala ukatoa maelekezo, jamani, tuchague marafiki, usiokoteze. Watu wa adabu wana maneno yao, wanasema manjalasa janasa. Ndio, manjalasa janasa, alifu ya musharaka hiyo eh? Msomaji wa lugha. Watu wakikaka pamoja sana ufika wakati wakaambukizana vitabia. Kuna mtu kikaa naye sana, hata mwanamke akikaa na mwanamume mkweli mkweli, inategemea nani mwepesi moyo wake. Ima atakayeathirika atakuwa mke na yeye atakuwa mkweli kama mumewe, ima atakayeathirika atakuwa mwanamume kama atakuwa falafala hivi, na yeye atakuwa muongo muongo, mpuzi mpuzi kama mkewe. Sasa wewe utateua mwenyewe, wewe fala au vipi? Lakini mara nyingi mwanamke anapita katika mienendo ya mumewe kwa sababu ndio nini? Kiongozi. Arrijalu qawwamuna ala nisa, man jalasa janasa. Watu wakiishiishi sana huambukizana vitabia. Uislamu uliangalia hivyo, ili mradi watoto wajue wapi wakae. Leo bahati mbaya, kuna maneno nimeyasema wiki iliyokwisha mahala, kuna watu hawajanielewa, na najua hata panikigusa wengine watawauma. Angalia Waislamu leo watoto zao shule wanasomesha wapi? Mtoto kapelekwa nursery school katika shule haina dini hata kidogo, shule sio ya Waislamu. Mtoto yule akiwa mdogo unampeleka kule, unatarajia awe nani? Primary standard 1 mpaka 7, secondary form 1 mpaka form 4 mpaka form 6.
Mnategemea hapa mna kiongozi atakuja kuwa na dini we? Nilisema msikitini kwangu siku moja, hawa ndio wale anataka kusema tumswalie mtume kwa sababu Muislamu dini yuko, anatafuta wanasemaga vipi vile, anatafuta muda unakwenda ndo anatoka tena mtume oye. Hakulelewa kwenye maisha ya dini. Waislamu sasa hivi milioni 3, milioni 4, milioni 5 anasomesha mwanawe katika shule hazina dini kabisa. Usishangae mtoto anarudi nyumbani anadonyoa. Mmetaka wenyewe.
طيب.
Muangalie Muislamu anavyohamanika mwanawe apate elimu ya sekula, lakini rudi upande wa pili, Muislamu huyu anavurugwa mwanawe kupata dini. Sote tunataka yes no. Ndio nini? Mimi elimu hii wa Ukisrawi hii ndio imenileta Dodoma. Mimi sikuja kutafuta posa kuoa mwanamke huku, mimi nimekuja kwa ajili ya dini. Nikitoka hapa airport, mule hamna kufunga kibao, mule unalala tu pepo. Elimu hii, hakuna elimu isiyo la sahiba ilmin mamqutun. La sahiba ilmin mamqutun. Hayupo mwenye taaluma ya aina yoyote akabezwa. Elimu ni elimu. Hata ukimuona mtu anazama uvunguni mwa gari, si muona ana akili. Akitulia, elimu ile ile ya kugarauka chini ya magari anatoboa. Nayo ni elimu. Usidharau taaluma ya mtu. Maanake inawezekana wewe Sheikh Yahya, kwa sababu shekhe una mifikihi, una misira, ukamdharau mtu anajua mahesabu. Kesho kutwa anakuja mtu na kesi ya kurithisha, utaanza kujitafuna tafuna midomo. Lazima aje mtu wa nini? Kurithisha kunahitaji hesabu.
طيب.
Wewe shehe ukadharau Kiingereza, naweza kupoteza muda wangu kusoma Kiingereza, mjomba utasafiri.
طيب.
Unakwenda nchi za wazungu, mule hatujazi swalatul asri, mule ung'eng'e unajaza kwenye karatasi ile Kiingereza. Kwa kila elimu ina kazi yake. Hata rafiki yangu Saimu, hii nayo ni elimu. Wewe unaweza ukapiga picha kamera yako kaseti hapo, mimi nikatoka na vichwa vitano kaa pweza. Elimu nayo hii. Usije ukasema kila anachojua mtu elimu ukataka kuhukumu, basi kama ndio hivyo hata kujamba nako ni elimu. Hiyo inaitwa ilmu, lakini ni ilmu jibili. Maana elimu ziko mbili eh? Kuna al-ilmu al-muktasab wal-ilmu al-jibili. Kuna elimu inayotafutwa na kuna natural education, ile elimu ambayo mtu hata mtoto mdogo apelekwi shule. Al-ilmu al-jibili. Mtoto anajua kabisa, ukimwekea chuchu anajua pale mimi nafyonza, na hawezi kuliachia domo akabandika tu, sio kamfundisha nani, lazima ayavute yale aje. Ile ni al-ilmu ya maumbile, na anajua ikiwa hivi, mtu yoyote anajua hii njaa, huu sasa ngili, tumbo ndio hilo linalouma. Lakini umaji wa tumbo yankasimu ila aqsami, kuna migawanyiko umaji wa tumbo, unajua kwamba huyu ngili, hii njaa, hii kikadha. Sasa elimu ya kusoma isidharauliwe. Kwa niwaombe Waislamu, kwa wakati tuliokuwa nao, kama hatukuamka mbele, kuna hatari tutakuja kupata mashehe feki. Elimu ya dini sasa haisomwi. Sijui huko Dodoma shekhe, Dar es Salaam mtoto anatoka kwenda skuli saa 12 asubuhi, anarudi saa 1 usiku. Madrasa anaenda huyo. Alafu baadaye mnasema tunashukuru Waislamu bungeni tuko wengi. Waislamu wa bunge, Waislamu twendeni tukatafute waliokuwa bungeni, wao wabunge wenyewe wanajua dini. Ndio wale wameona kwenye kitabu cha Kiswahili hata hawajui maana yake. Amesema Mtume SAW, yani anashindwa hata kujua hii maana yake sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad.
Shida asome dini na asome sekula. Leo kuna watu katika Waislamu wanapiga vita sekula, kwamba haramu kusoma sekula, elimu ya mazingira mnaita, sio? Haya, wewe umevaa suruali hapo rafiki yangu, hiyo unaweza kutengeneza kwa juzu hiyo? Tabatiada huwezi kutengeneza kanzu wala kamera. Takiwa usome sekula, usome dini.
Tuwe na watu wanapiga miguu miwili. Kwenye dini yuko vyema na kwenye sekula yuko vyema. Tunahitaji watu hao. Dunia leo inahakikisha Waislamu wananyang'anywa mtume. Nyinyi hamjaligundua hilo?
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi.
Mbinu nyingi zinafanyika mtume aondoshwe katika nyoyo zetu. Kila kukicha masaya, sisi tumesoma skuli. Mimi nimesoma primary kidogo, kijisekondari kidogo kidogo nimesoma hiyo. Hata kama hatukufanya vizuri lakini tumesoma. Mwisho saa 8 kamili unarudi nyumbani. Hawa wazee sijui walisoma mwisho saa ngapi, lakini sisi mwisho saa 8 unarudi nyumbani, unakula 9, 9:30 madrasa. Leo tuna muda wa kuwasomesha watoto Qur'ani, wakati serikali inalalamika mmomonyoko wa maadili. Maadili yananyokaje wakati watoto wenyewe wanalelewa bila dini? Unataka maadili, dini hakuna? Haiwezekani. Sasa wailul lilmutaffifin. Vijana leo wanasoma kidogo, wanatukana kila shehe. Yaani kila shehe ajui, anajua yeye na shehe wake alamsomesha. Huu si ushetani huu? Wallahi nakwambia huu ni ushetani. Katika tauhidi tukisoma tunaambiwa alkamalul mutlaqu lillahi wahdahu, ukamilifu wa 100 kwa 100 alionao ni nani? Allah. Anayeitwa mwanadamu lazima atakuwa na mapungufu, na wenyewe wanasema kukosea kwa mwanadamu ndio kukamilika kwake. Ili tumuone mwanadamu kakamilika, mitelezo iwepo, ndiyo mwanadamu. Niliwahi kusema mahala pamoja, hata dhambi huwa anafanya muumini, na ndiyo maana ya ayyuhalladhina amanu tubu, walioambiwa kutubu ni waumini. Soma aya, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tauba. Mungu anawaambia watubu nani? Waumini. Maana yake wamefanya nini hao? Sasa leo unamkuta shekhe labda mfano kahisi kwa mtazamo wake, sio kwamba ana uhakika, shehe fulani kateleza, shekhe hata mnaanga huyo, hata mnawa huyo. Yaani mpaka unashangaa huyu anakusudia dini. Leo angalieni Waislamu, misikiti tumegawana hii. Kwamba msikiti ule msikiti wa watu fulani, ule wa watu fulani, usiswali ule. Ni kuna msikiti wa BAKWATA, kuna msikiti wa watu wa sunna, wengine si watu wa ibilisi, wanajiita wao watu wa sunna, wenzao watu wa nani? Watu wa faradhi. Kama nyewe wa sunna, basi wengine watakuwa watu wa faradhi. Naona? Shekhe, tunagawa jamii ya Kiislamu, inasikitisha. Hivi kweli Waislamu tugawane, tumegane kwa kugombea maulidi na itima? Billahi alaikum. Wazee watu tuzidi umri wapo hapa, tukifunua vitabu, gogoro la maulidi na itima lipo karne kwa karne. Hivi wewe uliosoma kidogo leo vijuzu vyako viwili unaweza kulimaliza swala la itima na maulidi? Wewe unaweza ukalimaliza swala la Ramadhani? Wewe pita ulivyopita na mtazamo wako waambie watu, na wewe pita na mtazamo wako waambie watu, lakini sio kutukanana na kukashfiana. Kila mmoja aseme vile alivyosoma, lakini sio kuwatia watu motoni na kusema sio Waislamu. Wallahi tunachokifanya tutakwenda kumjibu Mwenyezi Mungu. Dini hiyo kakufundisheni nani? Muda tu haunitoshi, siku nyingine nitakuja tena Sheikh Yahya. Na mimi kila siku huwa ninasema maiki tamu kuliko koni ya Bakhresa. Na mimi gari langu la Kichina kadiri linavyotembea ndo linapata moto. Liazi au kwang'aa, waliopata kuliona liazi na kwang'aa. Kidogo kidogo mbele linachanganya. Sasa hapa tena mimi ndo inawaka tena. Sasa na muda umekwenda, natakiwa airport, lakini niwaambie ndugu zangu katika imani, tujitahidi kuanzia watoto wetu kulazimisha heshima. Tutembee majumba yetu kuanzia nyumba yangu mimi na nyumba zenu hii sote. Sasa hivi tuna mtihani. Mtoto akaja mgeni anapita tu, shikao. Unashangaa kasemaje? Ndio kaamkia tena shikao. Yani hata ile kwenda kumpa mgeni mkono wa salamu alaikum, nyumba zetu hamna. Yani tunabomolewa kimaadili. Sikwambii mtoto wa miaka 4 5, sasa hivi tumefika mpaka mtoto wa miaka 12 hasemi bismillahi ya kila. Tunaenda kugombana na maulidi na hitima. Watoto zetu hawajui wakiingia chooni watangulize mguu gani. Mashule yamebomoa kila kitu.
Anaingia na mguu wote chooni na anatoka na mguu wote. Anaingia na mguu wote msikitini. Wallahi, kaa pale chungulia, huyu anaingia msikitini, muangalia anaingia na mguu gani. Shekhe anakuja anaongea, mwingine huku anachati, utakaotangulia ndio huo huo, kinachotakiwa kuingia tu.
Allah.
Inna lillahi. Si tunakwenda kugombana na maulidi, ile thakafa islamia, utamaduni wa Kiislamu tumeubomoa. Haonekani kijana wa Kiislamu kwamba ana athar. Leo imefika wakati Waislamu tunapanda kwenye daladala, akikutana Muislamu mwenzie kama wanajuana anamuai, hataki asalamu alaykum, watajulikana. Oya, vipi mwanangu, mambo shwanga, yani hataki salamu alaykum, anaonekana kama ile salamu alaykum aibu hivi. Tuna naambia mwanangu yekete bomba, yani ile kuonesha kuna athari ya Uislamu. Tukasalimiana Kiislamu. Uislamu ukatazi shikamoo jamani, na sio haramu, msiambiwe vibaya huko, watu kusoma hawataki. Kama kwenu ni utamaduni, moja katika alama za heshima ni shikamoo, tumia, lakini sharti itangulie nini? Assalamu alaikum, itangulie hii, pasitangulie kitu kingine. Kwanza tunaamkiana maamkizi ya Kiislamu, alafu tunarudi katika tamaduni zetu. Kama nyinyi tamaduni zenu kama Nigeria, endeleeni igwe, lakini tangulie nini? Salamu alaikum. Hizi hakuna. Mnaweza mkapanda kwenye daladala, msomi hajulikani, ambaye hakusoma dini hajulikani, alivyovaa msomi na yule ambaye hajasoma dini, wote ngoma draw. Yani kila kitu kimeharibika, tumefikishwa hapo, na kuombeni turudi tena tuanze upya tulipojikwaa. Angalieni tunavyopata tabu kwenye malezi ya watoto zetu. Hata kama mtoto ndio mtoto anakosea, waangalie maisha yao. Hivi kweli wanajua mkubwa na mdogo? Leo inafika wakati mtoto anapigana na mamake. Nyamuone, mtoto anapigana na mamake. Mtoto anamwambia hii si mipango ya Mungu tu, zali limetokea, umekuwa mkubwa wewe, mimi mwenyewe ningetangulia ningekuzaa. Watoto wanafika hapo, si tunahangaika na maulidi. Natafiku ala mattafaqna wa nakhtalifu fi makhtalafna wala naftariqu abada. Maneno matatu tu hayo ndio Uislamu. Natafiku ala mattafaqna wa nakhtalifu fi makhtalafna wala naftariqu abada. Tutaungana na kuwa kitu kimoja katika yale ambayo tumeungana. Pale ambapo tumetofautiana, kila mmoja atakaa kwake, tutakutana baadaye. Wewe unataka hitima msikitini, kuna hitima, shiriki usome. Asiyetaka hitima atatoka, likija swala la magharibi tuungane. Wanakhtalifu fi makhtalafna, lakini wala naftariku abada, lakini hatupaswi kupasuka tukaishi mapote mapote. Tunaipeleka wapi jamii ya Kiislamu? Wenyewe tunaona lamana kabisa. Wallahi mdomo wangu unawasha, nitasema mengi sana katika mifano, lakini nipo pale. Wailun lilmutaffifina, tunapunja heshima za watu. Yani kama ilivyokuwa kule, wakienda kununua wanataka kipimo kitimie, wapate sawa sawa, eh? Wakija kuwauzia wenzao wanawapunja. Basi wapo na mashehe hivyo hivyo, wanawavunjia heshima mashehe wenzao, lakini wao wanataka waheshimiwe sawa sawa. Shekhe, imefika wakati Waislamu tuoneni aibu. Shekhe anamwita mwenziwe jina na mkata tu. Nilikwenda kwa yaya pale, kwa sababu wametofautiana nini mitazamo mahala fulani. Nilikwenda kwa yaya pale, unatafuta yaya nani huyo? Yaya Kilimali nani huyo? Kumbe shehe. Na shekhe anawalemaza wanafunzi wake kukata watu majina. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katufundisha nazilu nasa, watu wawekeni katika nafasi zao.
Manazilahum.
Diwani awekwe katika nafasi ya udiwani, mbunge ajulikane mbunge, mkurugenzi ajulikane mkurugenzi, mdhamini ajulikane mdhamini, mwalimu ajulikane mwalimu, shekhe ajulikane nani. Uislamu unajali nafasi za watu. Wailun lilmutaffifina. Babako atabaki kuwa nani? Hata kama ilitokea bahati mbaya kwenye kuzaliwa, wewe mkubwa kulikoni yule ammi yako mdogo wake baba, Maana inawezekana kawa ammi yako mdogo kuliko wewe, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata kusema ammu rajuli sinu abihi, baba mkubwa wake mtu ama baba mdogo ni sawa kabisa na babake mzazi. Tengeneza heshima. Kuna vitu unaweza ukavidharau ukadhani kwamba utakwenda kuingia peponi kwa kuswali peke yake, kwa kufunga, kumbe pepo unaipata kwa vitu vingi. Kusanya udkhulu fi silmi kafa, yani ingia totally katika mambo ya dini. Kwenye hili shiriki, lile unaloliweza fanya, na wala usiete. Mimi nawaambia watu kila siku, hata wakikasirika, mimi sijawahi kuogopa toka nzaliwe, na sitoogopa hata uwe nani. Mimi naheshimu tu. Wa kuogopa ni nani? Allah. Na nikikuheshimu jua na kuheshimu kwa mimi sina usanii kwenye heshima. Sisi sile tu usanii, kwa sababu heshima katika Uislamu ni ibada. Ukileta usanii unajipunja mwenyewe. Yaani unavyomuheshimu mtu, unavyomthamini mtu, ukifanya imtithala lillah, wallahi unapata thawabu. Kwa ukitengeneza heshima za upuuzi za kijinga unajipunja mwenyewe. Ni sawasawa na mtu katoa sadaka kwa kutaka sifa. Idhil judu lam yurzaq khalasan min al-adha fala alhamdu muksaban wala almalu baqiya. Hata ukarimu, ukifanya ukarimu ukamsaidia mtu lakini hukutia ikhlasi, basi thawabu upati na vyako watu wanakupuna. Ukimpa mtu mpe kwa nini? Kwa ikhlasi, ili hela inaondoka lakini thawabu upate. Sasa hela iondoke, thawabu usipate. Kwa hiyo ni kuombeni tuwe na heshima, sio uoga. Kuogopa naogopa nani? Wa iyaya farhabun. Tofauti kuheshimu kitu kingine na kuogopa, tusichanganye vitu viwili hivi. Kwa hiyo nakuombeni, wailul lilmutaffifina, na wewe wanao wapende, waheshimu, wajali wanao, eh? Wallahi mtoto ukimpenda ndio maanake unamlea. Kumbe mzazi anatakiwa apende nani? Watoto wake, naye atakuwa hivyo. Na ndio maana Mtume alikuwa anacheza mpaka na watoto, wajukuu zake vinamrukia, anawabusu wajukuu zake. Wewe unapenda wanao? Pale nimetoka kusema leo, unatoka kazini ukirudi nyumbani watoto wanakimbia vyumbani, baba anarudi. Kwani huyu baba ana nini mpaka watoto wanamkimbia? Baba anarudi watoto wamkimbilie wao. Baba anarudi watoto wanakimbia, wanaenda kukoroma ndani, shuka zimetobolewa, akagua shuka za wanao. Anachungulia ifana koroma, anachungulia, anafanyaje baba? Unatisha watoto. Tuulizane hapa, hivi kuna mtu anajua kiwango cha matonge ya mwanawe? Nani anajua? Hakuna mtu ambaye ashawahi kula na mwanawe au kukaa karibu anapokula mwanawe. Mtoto anafunyata bonge la mbamu, utafikia atakuwa tembo. Sasa subiri akilifunua hilo domo anapeleka tongo, utafikiri moto wa jahannam unafunguliwa. Baba hajawahi kumwambia mwanawe. Mtume anasema saghiru luqma, punguzeni nondo hizo. Watu wanakula ovyo, shekhe, wanahangaika na maulidi. Mtu anapuliza ndani kwa ndani tonge la moto apate kushiba, anapulizia huko. Abridu taama fa innal harra la barakata la. Mtume anasema pozeni, pozeni vyakula wakati wa kula, kilichozidia umoto hakina baraka. Poza chakula unakula kimepoa kidogo, kisiwe baridi sana, kiasi unakula, unaenda kubabuka huko wapi? Inshallah Mungu atujalie kila la kheri, atutengeneze katika dini yetu na maisha yetu. Mwenyezi Mungu atujengee watoto wetu katika tabia zinazomridhisha mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasi Mwenyezi Mungu azirekebishe nyoyo zetu na nyoyo za familia zetu, atujenge katika imani,